Napenda nitoe shukrani za dhati na kuwapongeza kwa mapokezi mazuri ambayo mmetupatia wakati tunawasili hapa Ruangwa siku ya leo. Mmetumia muda wenu, mmeacha shughuli zenu, mmeonyesha nia ya dhati na mapenzi ya muda wote kwa klabu yenu. Matawi yetu yanapaswa kuwa hai msimu mpaka msimu. Maana yake ni kwamba tukiwa tunaenda kila msimu, tawi lolote likawa lina wanachama chini ya 100 na halipaswi kuzidi 500. Mkiwa na wanachama chini ya 100, ile hadhi inapotea. Hadhi inapopotea, manake huitwi tena tawi ndani ya msimu husika. Ndio maana unapofikisha 100 tunawapa vyeti vya ithibati. Ili tuwe na klabu bora lazima tuwe tuna nguvu ya kiuchumi. Kwa eneo hili napenda tulielewe na tutaendelea kulitolea elimu mara kwa mara. Nimeona tuanze kwanza kuzungumzia msingi ambao unatukutanisha sisi. Sisi tayari tuna mifumo bora ya kuweza kutambuana. Tuhakikishe sisi viongozi tuliopewa dhamana na wanachama ya kuwasimamia, tunawasimamia vyema na tunahakikisha matawi yanaendelea kustawi. Cha msingi katika kuhakikisha matawi yanakuwa active na kustawi, tuhakikishe tunafanya vikao. Tusisubiri mpaka Young Africans inapokuja kucheza hapa tukutane hivi ndio tuzungumze. Nguvu ya matawi na mashabiki ina nafasi kubwa sana kuelekea pointi 3. Lakini baada ya hapo tuna michezo miwili na mingi ambayo imefuatana. Tunao mchezo wa tarehe 25 na JKT pale Dar es Salaam. Tunao mchezo wa tarehe 1 ambao kwetu sisi kama Young Africans tukishinda mara ya 7 ni historia juu ya historia. Uwezo tunao, timu tunayo, nia tunayo na sababu tunayo. Kwa hiyo niwaombe wanaruangwa wote, naomba tuhakikishe michezo hii tunaiangalia kwa wivu mkubwa. Ni michezo ambayo itakwenda kuhakikisha sisi tunatetea taji letu mara ya 5 mfululizo na kuweka historia nyingine. Kila mmoja afanye jitihada kwa ngazi ya pamoja ya tawi na mmoja mmoja kuhakikisha tunafanikiwa kwenye michezo hii. Baada ya kusema haya, ni matumaini yangu wale ambao mnadaiwa ada siku ya leo mtatekeleza, na wote wenye changamoto za kuhusu ada baada ya kikao hiki, mimi nitakuwepo mpaka kesho. Hakikisha tunawasiliana tuweze kuwapa pia namna gani ambavyo idara inafanya kazi na kuweza kutatua changamoto zenu. Katika idara tunao utaratibu mbalimbali. Tuna utaratibu wa kuwatafuta wanachama na kuwasajili, tuna utaratibu wa kuwapatia kadi, tuna utaratibu maalum na watu maalum kwa ajili ya kutatua changamoto kwenye idara. Kwa hiyo ni vema zaidi viongozi wa matawi na wanachama mliopo hapa tuweze kuwasiliana na tutashirikiana vizuri kuhakikisha tunaijenga Yanga bora, kwa sababu nia ya idara pia sio tu kuwasajili na kuwadai ada, ni kuhakikisha tunakuwa daraja bora kati yenu nyinyi na viongozi mliowapa dhamana kuisimamia klabu hii. Yanga oye!